Hey, bwana mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Mange Kimambi bado amezidi kuzungumza kuhusiana na harakati za no reform no election. Mange Kimambi bwana ame post hapa mzee wetu mzee wa Ubwabwa au kwa jina maarufu kama Bwege.
Sasa hivi
Sasa huyu bwana kiongozi alikuwa akizungumza na alikuwa akifanya interview hapa na akawa amezungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Tanzania ambako Mange kipande ambacho kakiposti ambacho kakipenda kutoka kwa huyu mzee ni hiki hapa.
sisi watu wa kawaida tunaona hawa Chadema tuletea fujo. Sio fujo, sio fujo, ndivyo wanavyotakiwa, sio fujo. Sasa kwa kuwa kuna mabadiliko makubwa kama hayo ambayo yanaongozwa na Chadema, na sasa hivi naona hata kanisa nalo na msikiti linamuunga mkono Chadema sasa hivi kudai haki. Sasa hizi nguvu zinazopatikana sasa hivi za kudai haki, na duniani kaka, nikwambie, duniani haki haishindwi. Haki na ukweli duniani haushindwi, isipokuwa wapatikane wapambanaji. Mungu ataleta rehema katika haki na ukweli, haishindwi. Mtaichelewesha tu haki na ukweli, lakini kushindwa haifanyaje?
Haishindwi.
Haishindwi. Na ukiziwia haki, ukiziwia ukweli, ukizuia mabadiliko, lazima.
Sasa hiki ndicho ambacho kipande bwana ambacho Mange Kimambi bwana kakipenda cha mbunge Bwege. Nashindwa kulitamka hili jina kwa sababu naona kama sio au mzee wa Ubwabwa alipokuwa akifanya interview na East Africa Radio. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, Watanzania, safari ya haki kamwe haijawahi kuwa rahisi, huwa ni ngumu sana, ila mwisho wa siku haki huwa inashinda. Nawaambia Watanzania, kuna siku CCM watakuwa chama cha upinzani au hawatakuwepo kabisa, yani kitakuwa dissolved, ili kuwapa Watanzania a chance ya kuheal from the trauma CCM imewapatia watu wake. Naombeni amsevu hii twiti. Anasema mpaka viongozi wa dini wako na sisi, sauti ya umma ni sauti ya Mungu, tutashinda. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana aliweza kuzungumza. Hii ilikuwa ni siku ya jana baada ya kuwa amepost hapo hiyo interview ya mbunge Bwege. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, yani namshukuru Muumba kwa kuniweka wiki ya pili sasa, sioni msanii yoyote, sijui content creator na mahusiano na vimahusiano vyao, sijui peji za udaku, sijui drama za mahusiano, uchwara, yani ni raha tupu, bando la jelo tu mwezi mzima. So huyu hapa anasema yeye ana enjoy kweli kweli kwa sababu sasa hivi takriban wiki ya pili anasema hajaona madrama yale ya mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba Mondi katoa nyimbo lakini kama vile hajatoa nyimbo, watu wako busy na vitu vya msingi. Huyu akaja akasema na hatuendi YouTube kabisa, yaani kila kona unakutana na mambo ya msingi tu. Mungu aendelee kutupigania. Kwa sababu kwamba huyu baba Mungu amjali afya njema. Naomba likes za mbunge Bwege hapa, hatutoboi. Huyu akasema kwamba I believe in Jesus name. Jamaa kanyoka sana ise. Yakasema pia kwamba Bwege kama Bwege. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba toka nianze kucomment sijawahi kupata likes 18 tu. Huyu akasema kwamba tutashinda. Kwa sababu kwamba haki siku zote haijawahi kushindwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba usihofu mwanangu, tushaingia shift ya jioni. Huyu akasema kwamba haki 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 haki. Anasema ngoja nijaribu na mimi, no reform no election.
Kwa sababu kwamba ni swala la muda tu. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwa kweli binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono makubwa hivi mwanzilishi wa Chadema, founder wa Chadema ni mwanasiasa mkongwe Mzee Edwin Mtei. Hakika the vision was big since 1992 mpaka leo, and still getting stronger and making an impact. Kumbukwe tu Edwin Mtei aliwahi kuwa waziri wa fedha nchi hii way back. Anasema kwamba ni miaka kama ya 70. So no reform no election. Viva Tanzania, viva. Huyu akaja akasema kwamba huyu haendani na jina lake, akili nyingi sana huyo mzee. Huyu akaja akasema hivi, jamani, mimi najiuliza huu mbunge Bwege ni utani au ndo jina lake? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Yakasema kwamba Tanzania inadai maboresho ya mfumo wa kisiasa na uchaguzi kabla ya kushiriki katika uchaguzi wowote ule. Mambo makuu inayosisitiza ni tume huru ya uchaguzi, marekebisho ya katiba, uhuru wa vyama vya siasa na mikutano ya hadhara, ulinzi wa haki za binadamu na utawala wa sheria, utawala katika ushiriki na uchunguzi. Huyu akaja akasema kwamba tunataka reforms, wao wanatuita sisi makasuku. Kwa sababu kwamba hakika Mungu husimama kwenye mabavu ya kuzuia haki. Mungu husimama na wenye ukweli wa haki. So ndo hivyo.